Wala shakka, wala hakuna mashaka, anna alwajiba, ya kwamba jambo la wajibu, ala jamii almuslimina, juu ya Waislamu wote, an takuna madhhabuhum madhhaba salaf. Hakuna mashaka umma wote wa Kiislamu mwenendo wao, maisha yao, ukisikia madhhab, madhhab hii ni masdari ya fi'li dhahaba yadhhabu madhhab katika sarfu. Dhahaba fi'lu madhi, amekwenda. Yadhhabu anakwenda, masdar mimiyu, madhhabun wa dhihabun, fahuwa dhahibun madhhubun. Madhhabun mwenendo, hakuna mashaka mwenendo wako, maisha yako, mfumo wako lazima uwe ule ule mfumo wa as-salaf. Ikisema as-salafi haimaanishi ujiingize kwenye hivi vikundi vinavyozagaa mitaani sasa hivi na kusumbua watu, haimaanishi hivyo. Tukisema as-salaf katika lugha ya Kiarabu, salaf maana yake ni kitu kilichopita huko nyuma, kilichotangulia. Na wakitajwa as-salaf katika dini, maana yake ni wale wema waliotangulia. Wewe na mimi, hakuna kubagua, hakuna kutengeneza kikundi. Mwenendo wetu ni mwenendo ule ule aliokuwa nao Abu Bakar radhiallahu anhu. Mwenendo wetu ni mwenendo aliokuwa nao Umar radhiallahu anhu, Uthman, Ali, Abu Ubaida, Abdurrahman bin Auf, wa hakadha Saad bin Abi Waqas, wa hakadha as-sahaba kulluhum wal a'imma wa a'immatul huda wa masabih ad-duja. Mimi na wewe hakuna kutengeneza kikundi, hakuna mashaka. Kila Muislamu lazima aishi katika mfumo wa wale wema waliotutangulia katika dini. La al-intimaa ila hizbin muayyanin yusamma salafiyin. Ibn Uthaymeen anasema hakuna ruhusa ya kujiegemeza, al-intima ay al-intisab, kujinasibisha na kikundi maalumu kinachoitwa kikundi cha masalafi. Kuna watu wanajifanya hawaelewi, wakiona salafi salafi kwenye vitabu yametamka maneno tabu kweli kusoma ukubwani. Wallahi kuna baadhi ya wakati inakuwa tabu, ulimbukeni una tabu. Watu waliokuja kusoma ukubwani hivi wakasikia tu salafi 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 salafi, ndo vurugu imekuwa humu mtaani, hatuna amani, nini tatizo? Wewe sio salafi, wewe sio salafi. Wewe usalafi umeujua wapi we? Usalafi umeujua wapi we? Mbona hatukuelewi? Umeujua wapi usalafi? Hebu tufahamishe, unaujuaje mpaka wasumbua watu? Juzi tu hapo ulikuwa kawaida kawaida tu, baadaye siku mbili tatu kawa ndo hasemeshi watu, kawa mkorofi. Umeupata wapi huo? Hawa mashekhe waliotangulia, umma unaelewa. Hakuna yoyote ambaye atasikia kauli ya Ibn Uthaymeen kisha akasema ah, katamka mwe huyo. Hakuna.